As a nation to have a comprehensive plan on how the young people of our nation watapata nafasi ya ajira ili na wao wajisimamie, wachangie katika kuendesha uchumi wa taifa letu la Kenya. Na ndio sababu hiyo tuko na mpango mara nne ya kupanga ajira ya Kenya. Mmoja wao ni affordable housing. Mimi nimesema narudi hapa mwezi ujao kuanzisha affordable housing ya hapa Kilgoris. Tuko na nafasi ya kujenga nyumba 5,000 Narok County. Tunahitaji vijana 10,000 wa kufanya hiyo kazi. Leo asubuhi nilikuwa na viongozi wa Meta Group ambao ni watu wa Facebook, watu wa Instagram. Tumekubaliana na wao vile wale wasanii na wafanyabiashara wengi wa micro, small and medium enterprise watafanya monetization. Sasa watakuwa wanaweza kupata pesa kwa biashara zao kupitia Instagram, kupitia Facebook, because we want to grow the whole ecosystem around digital economy. Vile vile nimekubaliana na hawa viongozi, hata huyu Sunkuli, nimekubaliana na Sunkuli ya kwamba
In the next 4 months lazima tujenge ICT hub in every ward in Kilgoris, in every ward in Kenya.
Grateful to come and celebrate the life of Mama Anna.
As a beneficiary of the friends that I have got in this family. So watu wa Narok,
Watu wa Kilgoris, watu ya kijiji hapa kwetu, nasema asante sana. Kuna mambo yale mengine mengi tutaongea tukipata nafasi ya jioni, siku nyingine hapa ukimalizana na mambo ya kupanga
panga, tutakuja tuketi chini hapo tupange ya kijiji.
mambo
Kwenu nyote, kwa watoto wa mama wetu Anna, familia ya Tunai, poleni sana kwa kupoteza huyu mama.
kwa
Kwa kanisa, poleni kwa
kupoteza mmoja wetu kanisani na wale wote, nataka niseme kwa
niaba yetu sisi wote wa truly,
we've come here to celebrate the life of Mama and to also pay our respects to the great contribution she made to our nation. Nimekuja na mke wangu, asimame tu awapungie mkono, anaitwa Mama Rachel Ruto. Zamani alikuwa girlfriend yangu, lakini siku hizi tunazungumza hii maneno pamoja na yeye na ananisaidia sana. Unajua mimi niko na bahati vile Tunai hapa na bahati. Unajua Tunai mara alifaulu sana kwa sababu ya maombi ya huyu mama. Sasa na mimi nimebarikiwa mara mbili. Mama yangu ananiombea na sasa mke wangu ndio mwombezi zaidi. So mambo hiyo ndio unaona inatembea mzuri. Asanteni sana na watakia baraka ya Mungu. Thank you very much. Mama yangu ananiombea na sasa mke wangu ndio mwombezi zaidi. So mambo hiyo ndio unaona inatembea mzuri.